Ameloa kama amemwagiwa maji, kiunyonge kabisa. Akamwambia, madam, nimekubali kile ambacho nataka nifanye. Vembo alifurahia sana, akamwambia umeamua maamuzi mazuri sana. Sasa mshikaji ikabidi amuulize, he, nini ambacho kinafuata? Vembo akamwambia kinachofuata ni kuonana na huyo msichana, lakini kabla hujaonana na Sierra inatakuwa ni kununulie vitu vipya vya thamani, lakini pia na nguo mpya ili uonane na huyo Sierra. Sasa kumbuka, Sierra ni msichana classic sana na yuko vizuri sana kiakili. Kwa hiyo ilibidi mshikaji abadilike muonekano na kila kitu. Kwa hiyo baada ya hapo, Vembo akaenda kumpiga bonge moja la shopping, akamnunulia vitu vya thamani vingi sana, na pia hakuishia hapo, akamtafutia na gari ya thamani. Then akamwambia, wewe hautakuwa unaendesha, utakuwa unaendeshwa na huyu kijana, yani wewe ni bosi kuanzia leo. Sasa mshikaji maisha yake magumu sana, leo anaambiwa yeye bosi, haamini, anamwambia mimi. Kwa hiyo mimi leo dereva mimi na mimi na dereva wangu vile vile. Vembo akamwambia yes, ndio wewe una dereva na gari yako ni ile pale. Philip akasema he, Philip, mimi leo nina dereva pale pale. Vembo akamdakia akamwambia, sikiza, kuanzia leo wewe sio Philip tena, kuanzia leo wewe utaitwa Felix Okato, ni mjasiriamali na mfanyabiashara mkubwa ambao biashara zako zipo nchi nzima, yani kifupi ni mfanyabiashara maarufu. Sasa Philip ambaye sasa hivi ni Felix ikabidi aulize, ina maana sasa hivi mimi nina utambulisho mpya? Vembo akamwambia yes, sasa hivi una utambulisho mpya, na hebu njoo ndani kwanza nikuelezee utambulisho wako mwingine ili ujijue zaidi. Vembo akatangulia ndani, lakini huwezi amini, Felix anashangaa shangaa tu, haelewi. Wanaingia ndani, Vembo anamwambia sikiliza Felix, nimeshatumia pesa nyingi sana kwenye hili jambo lako kuliandaa, kwa hiyo please naomba usiniangushe. Felix akamuuliza Vembo, hivi hili jina ambalo umenipatia lina mtu wake mwenyewe? Vembo akamjibu, Felix yupo, ni mtu tajiri sana, ni mtu ambaye hajawahi kukubali kabisa mwaliko wa kwenda kufanyiwa interview. Yeye hana social network yoyote, hana Facebook, hana Twitter, YouTube wala Instagram. Yani kifupi hapendi hayo masuala ya mtandao. Mimi mwenyewe nilikutana naye kwa kupitia dada yake na nilikutana naye mara moja tu, sijawahi kukutana naye tena miaka yangu yote mpaka leo. Watu wengi hawajui namna ambavyo anaonekana. Kwa hiyo uko sawa tu, wala usiogope, uko salama. Felix akauliza, vipi kuhusu nyumba? Maana mimi naishi nyumba ya chumba kimoja tu, kwa maana nimpeleke kule rafiki yako? Vembo akajibu, hapana, hautaki kabisa umpeleke kule. Kuhusiana na nyumba, nimeshaandaa kila kitu kuhusiana na nyumba. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu nyumba. Kuna eneo lako zuri ambalo wewe unatakiwa uishi pale. Felix akashangaa, akamwambia hadi nyumba tayari umeshaandaa? Inaonekana kama ni mtu ambao ulilipanga kwa muda mrefu sana. Vembo akamwambia hapana, jambo tu limetokea sasa hivi kama tu limepangika hivyo, ila sijajipanga kwa muda mrefu. Sasa Felix kwa kujua kuwa msichana ametumia hela nyingi kuinvest kwenye kazi, kidogo akaingiwa na hofu, ikabidi amwambie Vembo, inakuwaje kama rafiki yako akinikataa? Nini sasa ambacho kitatokea? Vembo akamwambia hapana, ili swala linatakiwa tu lifanikiwe, halitakiwi kufeli kabisa. Yaani pambana liwezekane. Felix akamwambia sasa kama mshikaji wako akinikataa, siwezi kumlazimisha yeye anipende mimi. Vembo akamwambia sikiliza, hili jambo halitakiwi kufeli. Umenielewa? Felix ikabidi tu akubali, hakuna namna. Felix akamwambia Vembo, inabidi basi nimjue hata kidogo rafiki yako, at least vitu anavyovipenda na vitu vingine vya umuhimu. Vembo akaitikia akasema yes, hilo ni swali zuri sana, wacha nikuelezee. Sierra anapenda mwanamume handsome, anapenda mwanamume ambaye anavaa vizuri, mwenye muonekano mzuri, lakini pia ambaye ni mcheshi sana. Hapendi mwanamume ambaye haongei, yani yule ambaye yupo calm sana. Lakini kitu kikubwa kabisa anachopenda rafiki yangu ni mwanamume mwenye pesa. Iko ndo kigezo chake kikubwa. Yani alishawahi kusema hawezi kudeti na mwanamume maskini, ni bora afe single. Sasa baada ya kuongea hayo, Vembo akatoa mkataba. Felix akashtuka, akasema mikataba tena? Ina maana uniamini? Vembo akamwambia hapana, nakupa huu mkataba kwa sababu moja. Sitaki kabisa umpende rafiki yangu. Maana yake ukimaliza kazi unaondoka. Maana yake hata kama ukishakuwa tayari umemuumiza kwenye moyo wake, hautakiwi kumwambia chochote kama ili jambo tulilipanga. Inatakiwa asikuone tena kwenye maisha yake. Felix akawa anagoma goma pale. Vembo akamwambia sikiza, saini hizi karatasi. Maana yake siku yoyote ukija kukiuka huu mkataba, maana yake dada yako anarudi jela na utanilipa hela zangu pamoja na riba yake juu. Sasa Vembo alijua mpango wake hauwezi kukamilika vizuri bila kuelewana na rafiki yake Sierra. Mara mwisho alitupiana maneno na waligombana. Kwa hiyo ilibidi yule rafiki yao mmoja awapatanishe. Wakaitana hapo, wakaanza kupatanishwa. Wote viburi. Sasa Sierra ni yule mwanamke ambaye yeye hawezi kabisa kuona hapa nimekosea. Baada ya kuitwa kwenye kikao akawa anasema, sikilizeni, Mimi niliongea kile ambacho nilitakiwa kukisema. Hamna mtu ambaye nilikosea au niliongea uongo. Kwa hiyo nilichoongea ni ukweli, na ndo mnafanya nini mniite kama mimi vile kiburi au siwapendi au naongea na dharau. Lakini nilichoongea sibadilishi hayo maneno. Rafiki yake Vembo akawa anamkata tu jicho, ambaye wewe mjinga, nilichokupangia wewe. Sierra akasema, kama nilichokisema mmegundua nilikuwa sawa, basi mimi limeshaisha, sina ugomvi na mtu. Vembo akamwambia, sawa, huna ugomvi na mtu, lakini unachokifanya sio sawa, kushusha thamani ya mtu, kuharibu mahusiano ya watu, hapo haupo sawa, unakosea. Sierra akasema, wewe kama unasema ni rafiki yangu na unajua nilivyo, basi inabidi tuishi na mimi vile ambavyo mimi nipo. Kama hutaki unaweza ukaendelea na maisha yako. Vembo akadakia, akamwambia, kwa hiyo wewe unataka hata kama unakosea tuishi na wewe hivyo hivyo, kikataka kianze kuwaka tena. Rafiki akasema, no, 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 tumekuja kusolve, naomba tulimalize ili maisha mengine yaendelee. Sasa Sierra akamalizia kwa dharau kabisa, akasema, sikilizeni, mimi sina deal la ugomvi na mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye ana ugomvi na mimi amalize ugomvi na mimi kama ana uwezo. Sierra akamaliza kwa kusema hayo, afu akaangalia zake pembeni kwa dharau. Yaani huku rafiki yake Vembo akawa anamkata tu jicho, lakini akawa hana cha kufanya. Swala likaisha juu juu. Sasa Vembo alikuwa ameshampanga Felix kule nje, kwa maana tukitoka tu kwenye kikao, siku yetu ya mpango ianze leo leo. Kwa mchizi akawa yuko nje anasubiri mpango uanze. Sasa picha linaanza ni namna gani ambavyo atamkutanisha Felix pamoja na rafiki yake ili wapate kuongea. Sasa mpango ukawa Felix aiblock gari ya Sierra. Manake Sierra akitoka, akitaka kuondoka, hawezi kutoka mpaka aende kwenye gari ya Felix, aombe gari ya Felix iondoke ili atoe gari. Kweli bwana, mpango ukatiki. Ile wanatoka tu kwenye kikao, Sierra anaona kuna gari nyuma ya gari yake, kwa akashindwa kutoa gari yake. Ikabidi aende mpaka kwenye ile gari, akawa anagonga kwenye kioo ili mradi alokuwa kwenye gari afungue aongee. Ili anagonga, mara Felix akafungua kioo, akamwambia, habari yako, nikusaidie nini? Yaani Felix akawa anaongea kama mtu mmoja mwenye hela nyingi sana, kumbe ni mtoto tu kutoka Tandale ama Mbagala ama Manzese, yani kajamba nani? Sasa Sierra naye akajibu kidogo kama kawaida yake, kidharau fulani, akamwambia sawa, unaweza ukanisaidia lakini kwa kuondoa gari yako ili nitoe gari yangu mimi niondoke. Felix akajibu kitajiri kabisa, samahani kuhusu hilo, dereva wangu ameingia uani kidogo, kwa hiyo subiri atoke then nitaondoa gari. Sierra naye akajibu kwa dharau, kwa maana yake nisimame hapa mpaka driver wako arudi alafu mimi ndo niondoke? Kwani hauwezi kuondoa wewe mwenyewe? Felix kabidi amwambie, so lazima usimame hapo usubirie, unaweza ukaenda kusubiria kwenye gari yako kule, simple tu, muda mchache anarudi. Sierra kwa hilo jibu akashangaa, akasema unasemaje? Felix akajibu kidharau kabisa, kitajiri yani, akamwambia umenisikia vizuri, unaweza ukaenda kupumzika kwenye gari yako kumsubiri dereva wangu, au pia unaweza ukaingia kwenye gari yangu ya kishua hapa ambayo ndani iko vizuri zaidi ukamsubiri, au unasemaje? Kwa hilo jibu Sierra akawa hana hata cha kusema. Rafiki zake wanashangaa tu mchezo unavyoendelea pale. Mwisho wa siku Sierra akasema, hebu ondoa gari yako bwana, kwa hasira kidogo. Felix akakaa kidogo afu akamwambia, we msichana ni mzuri sana. Akamaliza kwa mtindo huo. Hatari sana hiyo step hiyo. Aliua sana hapo Felix. Goma linaendelea kumteka huyo Sierra. Sasa Sierra biashara yake ni kuuza nyumba. Siku hii akawa amepata mteja ambaye anataka kununua nyumba. Kwa hiyo akawa amepanga zao meeting, wakutane sehemu ili wauziane hizo nyumba. Yaani amuoneshe hizo nyumba then mteja anunue. Lakini sasa hakujua kama mteja ambaye anaenda kukutana naye leo ni yule mteja ambaye mara mwisho alimblock kule, ambaye ni Felix. Sasa huu ulikuwa ni mpango wa pili baada ule wa kwanza kukutana kule. Kwa hiyo akawa amepanga yeye na Vembo ni namna gani ambavyo atakutana kwa mara nyingine kati ya Felix na Sierra. Na hii ndio ilikuwa siku ya pili sasa kuonana tena. Ile kuingia Sierra macho yakamtoka, akasema kumbe nakutana na ukaka ambaye mara mwisho aliniblock pale. Lakini Philip ambaye hapa tunamjua kama Felix Okato, yeye alikuwa anajua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo akaact kama hamna kitu ambacho kimetokea. Akafika zake pale akamwambia, nafikiri wewe ndo unayenisubiri mimi Felix Okato. Felix yeye akaact akamwambia, he, je, wewe mwenzangu ni nani? Sierra sasa ikabidi amwambie, mimi na maana unikumbuki? Mara mwisho kule tulikutana ulikuwa umeniblock kwenye njia. Felix akasema no, sikukumbuki kabisa, sura yako sikumbuki kama kuna sehemu tumeshawahi kukutana. Felix akajibu kama tajiri kabisa, utakuwa umekosea, sikumbuki kabisa hiyo siku. Sasa Sierra naye hajataka sana shobo. Mwisho siku akamwambia, basi sawa, tuachane na hayo, tuendelee na kilichotuleta. Sasa Felix baada ya kuona Sierra kaipotezea hiyo mada, ikabidi amwambie nilikuwa nakutania na kukumbuka vizuri.
Nimefurahi kukuona tena. Akampa mkono. Baada ya kujuana tayari, Sierra akatoa picha za nyumba akawa anamuonesha Felix. Felix baada ya kuona zile nyumba akasema tu nimevutiwa. Sasa baada ya kusema nimevutiwa, Sierra akajua ameambiwa yeye kwamba Felix amevutiwa na Sierra. Kwa Sierra akasema asante. Pale pale Felix akamkata akasema not wewe, yani sio wewe, nazungumzia nyumba zako. Basi Sierra alijiona amejishusha sana, akajisikia aibu. Sasa kipindi Sierra anaendelea kuonesha picha za nyumba, pale pale Felix akajifanya kapokea simu. Yani maigizo juu ya maigizo, yani maigizo zaidi ya kina Ray. Mwisho wa siku akaanza kusema, sasa inabidi swala lako liishie hapa hapa kwa sababu nimepokea simu, naenda Ufaransa mara moja. Kwa hiyo nitakaporudi nitakucheki, then tutaendelea kufanya biashara. Then akanyanyuka akaondoka. Yani Sierra akawa anashangaa tu, yani ndio jambo limeisha hivi hivi kweli? Yani mtu vipi? Mbona na dharau huyu? Sasa akakutana mtu mwenye dharau, dharau zenyewe. Lakini sasa mwenye dharau, dharau za kuigiza. Hapo dharau za kuigiza zinakuwaga mbaya. Sasa kwa kile ambacho kimetokea ni kama vile Sierra akawa anaona yule mshikaji mtu wa ajabu sana, ikabidi amgugo. Baada ya kumaliza kazi zake akamgugo. Baada ya kumgugo sasa ndo akakutana na zile taarifa za Felix mwenyewe, yule Felix ambaye watu hawamjui, ambao ule Felix wenyewe ndo ameuvaa huyu Felix wa mchongo huyu. Anaona pale Felix mfanyabiashara mkubwa, ana mabiashara mengi, apendi kufanya interviews, watu hawamjui yeye ni nani. Kwa hiyo akawajua, kumbe huyu mtu ndo hivi. Kwa hiyo mwenyewe kama vile akaanza kumhofia yule mshikaji bila kujua yule ni Felix wa mchongo, yani ni Felix bandia, hatari. Sasa siku nyingi zikapita. Siku moja wakati Sierra yuko out anasubiri marafiki zake, mara ghafla anaona kwenye meza yake yule Felix anakuja. Ambia, habari yako mrembo, imekuwa muda mrefu sana hatujaonana. Sierra akamjibu, he, sijajua kama umerudi nchini. Pale pale Felix likaigiza kama kawaida yake, yani ni bonge moja la actor. Akamwambia, nimerudi jana usiku ndo nimeingia, kwa kama bahati nimekutana na wewe tena hapa. Sierra akasema, oh. Kwa Felix ikabidi aombe msamaha. Inabidi unisamee kwa kile ambacho kilitokea mara mwisho, nilikuwa na haraka sana. Sasa Sierra akaona hapa ni nafasi hii ya kuzungumzia kuhusiana na ile biashara ambayo ilishia njiani. Akamwambia, sasa Felix, kwa sababu mara mwisho tukumaliza ile biashara, inabidi tupange date ili siku tuje kufanya biashara. Felix akadakia, oh, date? Ndo hapo hapo akajishtukia Sierra kwamba alikosea kusema date baada ya kupanga tarehe nyingine. Nimemaanisha sio date hiyo unayomaanisha, nimemaanisha siku nyingine ya kuonana ili uangalie ni ipi nyingine ambayo inaweza ikakufaa. Pale pale Felix akasema, lakini nimeshapata ambacho nilikuwa nakipenda, kwa hiyo nashukuru. Sierra akaona da, nishakosa dili, ikabidi amuulize, umepata kwenye kampuni nyingine? Felix akasema hapana, nimepata na nipo naye hapa hapa ninachokipenda. Sierra akacheka, akajua mimi ndo napenda. Sasa kipindi Sierra anachekacheka, hapo hapo Felix akamtupia kamba nyingine, akamwambia nataka nitoke dina na wewe, nafikiri itakuwa vizuri zaidi. Sasa unajua Sierra sio mtu akijishusha, pale pale akakataa, hajataka kuyumba yumba, akasema hapana, mi siwezi kutoka tu dina, siwezi. Sasa cha ajabu Felix hajataka kumwambia kama umekubali au umekataa, akamwambia naona Jumatano ni siku nzuri sana, tukutane Jumatano. Sierra akashangaa, akamwambia lakini mimi sijakubali, unaniambiaje Jumatano? Pale pale Felix akamwambia hujakubali lakini pia hujakataa, kwa hiyo hujasema yes wala hujasema no, mimi nataka Jumatano tuonane. Felix akamwambia saa 11 jioni nitakupitia nyumbani kwako. Sierra ikabidi adakie, lakini haupajui hata ninapoishi. Felix akamwambia mimi nitajua tu unapoishi. Yaani pale akawa anashangaa tu Sierra, anashangaa huyu mwanaume wa namna gani? Sasa pale pale Felix akanyanyuka akaenda counter. Ile ananyanyuka kwenda counter, huku nao marafiki zake Sierra wakina Vembo akawa wanaingia. Kwa akawa ameona ule mchezo wote. Vembo anaenjoy, anaona mambo yangu mbona kama yanaenda vile ambavyo nimepanga. Hawajakaa sawa, Felix akashusha kinywaji cha hela nyingi. Yeye anashusha tu hela yenyewe atoi yeye, akashusha kinywaji cha maana. Madada wakawa wanashangaa shangaa tu. Vembo anajua nini kinachoendelea. Ila sasa Sierra na mwenzake hawaelewi, kumbe ni michezo tu. Sasa bwana, siku hiyo ya date ikafika. Mchizi kweli bwana akawa amepajua nyumbani ambapo anaishi Sierra. Sierra akawa yuko very surprised, yani mchizi ni vipi?
Anaelewa sehemu bila hata kumwambia. Kwa vile vitu vikawa vinamuimpress sana, akawa anazidi kupenda yule Sierra. Kufika pale akamwambia, he, tunaenda wapi? Mchizi ana act kama gentleman kweli, ni kama jitu lenye hela kweli kweli. Oya wewe, hata hapa mjini madada na wapa kodi. Hawa washikaji ambao wanajali sana. Kweni makini hawa wajanja wa mjini, ndo kama Felix anachokifanya hapa. Akamwambia utajua wapi tunapokwenda. Njoo huku basi uingie. Akaenda akamfungulia mlango, akaingia ndani. Yaani uchomoki. Akaingia zake kwenye gari, safari ikaanza. Sasa bwana, ili kumuua vizuri kabisa Sierra, kwa sababu ni mtoto wa kishua, hajataka kumpeleka hoteli yoyote, akampeleka nyumbani. Sasa hapo nyumbani kushapangwa kila kitu, yani kuna hadi wafanyakazi, yani nyumba imekodishwa alafu kuna wafanyakazi, yani nyumba kama hoteli. Unafika ukitaka dina unapewa karatasi, unasoma unataka dina gani. Yani mwenyewe Sierra ana hela, lakini mchizi akawa kama ana hela kuliko yeye, lakini hela za maigizo, hela za ndoto hizo, yani hela za uongo, yani hatari, maigizo juu ya maigizo. Akamkaribisha, karibu sana, tusubiri chakula. Muda msosi ukafika, akakaribishwa kwenye msosi, wakawa wanakandamiza msosi. Sasa hapo kwenye meza kuna waini za bei kubwa tu, yani kila kitu cha gharama, yani unaweza ukasema 5 star hotel. Sasa bwana, baada ya kumaliza msosi, Sierra akawa ametoka kwa juu kidogo, ameenda kukaa sehemu ambaye anatazama view nzuri. Yaani unajua kila tajiri ana tajiri wake. Kwa mfano mtu ambaye amejenga Goba akienda sehemu ya mtu ambaye amejenga zake kule Masaki afu karibu kabisa na bahari, kidogo ile view inakuwa inatamanisha. Ndicho ambacho kilimtokea Sierra. Kwa akawa amekaa kwa juu anatazama zake mazingira. Mara Felix naye akaja pale pale. Ili amefika tu, Sierra akamdakia kwa kumwambia, da, nimependa hii view ya hapa, ni nzuri sana. Sasa Felix yeye hajamjibu wala nini kwamba nzuri umeipenda. Akamwambia, unajua ni kwa nafuu kwa sababu mimi sijaoa kabisa. Pale pale Sierra akadakia, akamwambia, najua kama hujaoa na anashangaa kwa nini we mvulana mzuri mwenye hela zako umefanikiwa biashara, na kwa nini hautaki kuoa? Kwa nini hauna mchumba? Nikashangaa, unaweza ukaniambia kwa nini? Sasa yeye Felix anajibu kama doni kweli kweli. Ujue maneno mengi wanayo sisi maskini, lakini matajiri hawana maneno mengi. Akajibu short tu, ndo jinsi tu nilivyo. Sierra akadakia tena, pia nimeona upendi interview, nimekusoma kwenye Google. Basi pale Felix bonge la bichwa kimoyomoyo anasema, we mjinga, ungejua Felix huyo ulomsoma so mimi, ujue ndo nakuchapa hivyo, yani ujue na kunyoosha. Felix anatazama pembeni kule anacheka kidoni kidoni tu. Akamwambia, nashangaa upendi interview wakati watu wanapenda kujulikana. Yani Felix alinajibu, mimi ndo jinsi tu nilivyo. Hebu tuachane na hizo story, tuweza kuingia ndani kidogo tukacheza. Naomba twende ndani tukacheze. Ujue bwana, kuna ngoma zile za kucheza matajiri, alafu kuna ile miziki ya kucheza maskini. Hasa hapa hamna maswala ya singeli, wala hamna maswala mdumangi, wala hamna maswala mdundiko. Yaani humu ndani zinachezwa zile blues za kishua. Kwa hiyo Felix hata kama ikazaliwa Uswahilini na maisha yake ya Kiswahili, lakini hapa aliigiza kama vile anaweza kucheza ngoma za kishua. Kwa akamchukua dem akaingia naye ndani, wakaenda kushikana, wakaanacheza Philip pamoja na Sierra. E bwana hatari unaambiwa. Sasa sikiliza hiyo tongoza ya kishua. Ujue tongoza ya kishua aina ile oni kilala na kuota wewe, oni kinywa maji na kuona kwenye glasi. Sikiliza ambavyo Felix aliingiza maneno kwa mchumba. Sasa kipindi ambacho amemkumbatia Sierra, akamwambia sikiza, nimefanya biashara. Biashara yangu imekuwa kubwa, nimefanikiwa. Sasa hivi nataka kuanzisha kitu kingine. Hivi kwa nini usinidate mimi? Yaani hapo ndo kashatongoza. Hebu ni date mimi. Pale pale Sierra ikabidi ashangae. Anamwambia ndo hivyo ni kwa hiyo tayari mimi nikudate. Anambia yes, ni date. Unajua sisi watu wenye mafanikio, watu ambao tunajua tunachokitaka. Kwa hiyo hatuna mambo ya kuzunguka zunguka. Mimi nakutaka wewe. Unasemaje? Sasa angalia na ukubaliji pia wa wasichana ambao wamejipata vile vile. Hakwambii nimekubali wala nini, wala hakwambii nitumie hela ya vocha. Naye akamjibu, kwa nini mimi? Yaani hilo ndo jibu kashajibu, yani kwa nini mimi? Mpe maelezo kwa nini yeye. Mchizi nayo likajibu kwa akili kabisa. Kumbuka Felix limesoma pia. Kwa hiyo linajua namna gani ya kuongea vizuri. Kamba unajua siku ya kwanza tu nilipokutana na wewe, namna ulivyokuja kuongea na mimi ile kiukali, nikasema huyu ndo aina ya mwanamke ambaye nampenda. Hiyo ndo sababu kwa nakutaka wewe. Goma likaisha hivyo. Kibaya zaidi, siku hiyo hiyo mshikaji akamaliza kama kawaida yangu, sitaki shida na BASATA. Sasa bwana, unajua watoto wa Kiswahili wakipataga sehemu wananyosha sana. Ni sasa watu ambao hawajajipata kimaisha, wakipata msichana mzuri Wananyosha sana. Ndo Felix alichokifanya. Asubuhi kaamka, kaenda kumchukulia zawadi, ameandaa chakula. Yaani ni vitu ambavyo akuvipata kwa muda mwingi sana Sierra. Kwa hiyo akawa ana enjoy hivi vitu. Ile kiukweli sasa, sio kuipenda hela, kupenda hata ile mapenzi ambayo anaoneshwa. Sasa unajua mapenzi ni mapenzi tu. Wote wakawa wana enjoy. Sierra akawa ana enjoy, Philip pia akawa ana enjoy, wana hang pamoja. Sasa mchizi akawa anazidi kumharibu kisaikolojia msichana, anamletea zawadi mara kwa mara. Kuna siku msichana yuko zake ndani, mara inakuja zawadi ya dhahabu. Unajua vitu ambavyo msichana ana pesa, lakini zawadi zinaharibugi kabisa akili. Msichana akawa ana fall ile kiukweli kabisa, akawa anampenda sana Felix. Lakini kumbuka Felix yupo kwa ajili ya kazi na hatakiwi kabisa kumpenda huyo msichana, na hiyo alisaini kabisa kwenye makaratasi. Kwa hiyo hatakiwi kabisa kumpenda huyu msichana ambaye ni Sierra. Sasa unajua bwana, penzi ni kitovu cha uzembe, lakini pia ni kikohozi, hauwezi kabisa kuficha. Yale ambayo alikuwa anayapata kwa mchizi Felix, akawa anawaambia marafiki zake na akawa anawahadisia namna gani ambavyo anaenjoy. Kibaya zaidi, akawa anawaambia so nyinyi mlikuwa na vipenzi vyenu vimaskini maskini, mimi mpenzi wangu ananipa hela, ananifanyia shopping kubwa kubwa, yani kifupi nimefanikiwa, nimepata kila kitu ambacho nakitaka. Sasa unajua Vembo akawa anamchora tu, anambia we mjinga, nimekupangia tukio, hujui nini kinachoendelea. Lakini kiukweli ukweli akawa amekamatika kabisa na lile penzi, akawa amempenda. Sasa tukipinduka upande wa pili, Felix akawa amekutana na Vembo. Felix akawa analalamika, mbona kama mimi nimeishi sana na yule msichana sioni matatizo yake ambayo wewe ulikuwa unaniambia kwamba yeye ni ignorant, ni mtu mwenye dharau, anaongea vibaya. Siku zote nimekaa naye anaongea vizuri. Ni nini ambacho wewe umeniingiza kwenye sehemu ambayo mwenyewe najisikia vibaya? Hii umenikosea. Sasa unajua maneno yote haya alikuwa anaongeleka kwa sababu sio upande pekee wa Sierra. Hata Felix alikuwa tayari ameshaanza kumpenda msichana. Kwa hiyo akawa anaona kama vile kumwacha atamuumiza zaidi. Na hili Vembo aliligundua, akamwambia sikiza, nimeona kabisa ushaanza kumpenda. Sasa nakwambiaje, wewe una mkataba. Kama ukivunja mkataba, unajua kabisa nini ambacho kinatokea. Mdogo wako kesi inaanza upya na anampeleka polisi. Kwa hiyo naomba fanya kazi yangu. Nikija kukwambia achana naye, achana naye. Kwa akamkomea kwa mfumo huo. Kweli aliumia Philip ambaye ni Felix kwa sasa, lakini hakuwa na namna. Ilibidi tu amsikilize Vembo. Sasa kazi yake Felix ilikuwa kuzidi kumfanya tu msichana azame kwenye mapenzi. Wakawa bado wana enjoy wakati wao mzuri wakati wote. Sierra akawa ana enjoy sana ya mapenzi sana. Sasa siku moja kipindi wako sebleni, simu iliita ya mama yake na Sierra. Sierra kumbuka ongei na mtu vizuri kabisa. Kipindi anapokea akawa anaongea kama kwa hashi fulani. Na hiki sasa ndo ambacho akaanza kukiona Felix. Kumbe ndo yuko hivi. Kile ambacho rafiki zake wanasema kumbe ni kweli. Kwa akawa anakoromeana na mama yake, una shida gani? Mimi niko busy, nitakupigia kesho. Sasa Felix kwa kuwa yupo kwenye kazi alikuwa hana haja ya kumuoji, lakini aliona hiyo tabia akaona kumbe yuko kweli ni hivi. Kwa kidogo aliinoti hilo jambo. Haikuishia hiyo siku ambayo mama yake alikuwa amepiga simu. Kesho yake kuna safari ambayo alikuwa anaelekea Felix pamoja na yeye Sierra. Sasa dereva kuna kitu alikuwa hajarekebisha kwenye gari. Kwa hiyo akamwambia bosi wake, naomba nipitie sehemu fulani ili nirekebishe hiki kitu. Bosi alikubali ambaye ni Felix, lakini Sierra akaanza kumkoromea sana yule dereva. Wewe ni mpumbavu, akili huna. Kazi yako unataka ufanye jana, leo tuna safari ndio unataka tupite huko. Akawa anaongea maneno machafu. Felix akawa anamtuliza. Sasa ile akaanza kunoti kile ambacho alikuwa anakisema Vembo, kumbe ni kweli. Huyu msichana ni rude sana, ni mtu ambaye anaongea kwa hasira, lakini anamuona kila mtu ni kama vile haeleweki. Kwa akawa anaongea maneno machafu sana, akawa anajua huyu kumbe ana tabia fulani ambayo ni mbaya. Pia haikuishia hapo. Kuna siku moja wako sebleni Felix pamoja na Sierra wakaanza kuzungumzia biashara ya Vembo na namna gani ambavyo Vembo alimsamehe msichana mmoja kichaa ambaye alikuwa amelipoteza wigi. Kumbuka akawa anamzungumzia wifi yake, yani huyu Felix, huyu ni mdogo wake. Sasa namna ambavyo Sierra alikuwa anamzungumzia huyo msichana ilimuuma sana Felix. Sasa alikuwa anaongea maneno ambayo saa nyingine mpaka anamtukana huyo msichana pamoja na familia nzima. Sasa Felix ilikuwa inamuuma kwa sababu na yeye kwenye matusi naye yumo, kwa kuwa ni mwanafamilia na yeye yumo. Kwa hiyo baba na mama wameshafariki, lakini yale matusi yote wao ndio walikuwa wanayakoga. Kwa hiyo ilikuwa inamuuma sana, na haikuishia kumuuma hapo, ilibidi hizo taarifa aende kuzipeleka mpaka kwa Vembo. Akawa analalamika, yaani yule msichana kweli ni chizi, nimeamini maneno yako, yaani anaongea Vibaya kuhusu familia za wenzake, anaongea na mimi vibaya kuhusiana na mdogo wangu. Sasa ndo pale Vembo akapata pa kukandamizia, akamwambia unaona, mimi nilikwambia yule ni rafiki yangu, lakini waga hana adabu na hawezi kuzungumzia wengine kwa mazuri au kuzungumzia vizuri, yeye atakuzungumzia kwa ubaya. Umeona kile ambacho nimekwambia? Kwa hiyo pale pale Felix akamwambia sikiliza, sasa anakubaliana na wewe, nini unataka tufanye baada ya hapa? Ndo sasa wakawa wanapanga mpango nini wanaenda kufanya ili kumuumiza zaidi Sierra. Sasa bwana Vembo, kitu cha kwanza, licha ya kumuumiza kipi alikuwa anataka kumuumbua. Yaani siku ambayo anapata matatizo watu wengi wawe kwenye shughuli, kama vile ambavyo yeye alikuwa hajavishwa pete sehemu ya watu wengi. Kwa hiyo akapanga siku ya birthday ya Sierra ndo siku ambayo atakapomuumiza. Kwa hiyo siku ya birthday ikafika, watu wengi wakakutana, wakawa pale wanasherehekea birthday. Lakini sasa kipindi ambacho anasherehekea birthday akatokea mshikaji, ambao mshikaji akawa anaongea na Felix, yani anamwambia Felix, vipi mshikaji wangu we dereva, boss sijakuona muda mrefu barabarani nini? Sasa unajua wakawa wanashangaa watu, huyu tunamjua ni Felix Okato ambaye ana hela nyingi sana, haya masuala ya udereva vipi na vipi? Sasa mchizi akawa bado anaendelea tu kumfuata Felix pale karibu. Wewe waifahamu unijui wewe si unaitwa Philip wewe? Philip, mimi sio Philip. Akawa anataka kama vile kukataa. Mshikaji akawa wewe ni sasa mshikaji akamwambia ukweli, wewe ndio mimi ni Philip, unaniharibia hapa, huoni niko na mpenzi wangu? Ndo watu kumbe una date na mtu ambaye ni dereva wa magari tena taksi. Watu wakaanza kucheka. Hii inaitwa Chapa Media. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za Instagram na TikTok, andika Chapa Media underscore TZ. Lakini pia kwenye YouTube usisahau kusubscribe. Subscribe pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na pia isikupite filamu yoyote ambayo tutaiweka. Tunawapenda sana.